Adamu alizoishi ni miaka 930.
Ikiwa kama Adamu aliyeumbwa wa kwanza duniani, Adamu baba wa wote wenye mwili, huyo Adamu huyo, sisi yeye ndo alikuwa, yaani sisi tumetoka kwa Adamu.
Ndio. Yes.
Ndio
Yes.
Ndio.
maana hata Yesu mwenyewe anaitwa mwana wa Adamu.
Amen.
Yes.
Huyo Adamu, mwanadamu wa kwanza, alikufa.
Ndio. Yes.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Mwenye kuloga aloge sana,
Ndio.
Amina.
mzinzi afanye sana uzinzi,
Ndio.
Ndio.
mwongo afanye sana uongo,
Ndio.
Hapo.
lakini ipo siku, ipo siku utanyamaza.
Ndio baba. Kimya. Yes.
Matendo yako, kila kitu chako kitafunuliwa.
Amen.
Badilika,
Amen.
Amen.
tunza uzima wako.
Amina.
Amina.
Endelea.
Anasema
Mstari, rukia mstari wa 7.
naye akafa.
Twende haraka, rukia mstari wa 8.
Mstari wa 7 anasema
Rukia mstari wa 8.
Seti akaishi baada ya kumzaa Enoshi miaka 807.
Rudia hapo.
Anasema hivi, Seti akaishi baada ya kumzaa Enoshi miaka 807.
Huyu aliishi miaka mingapi? Mia ngapi?
807.
807.
807. Akazaa wana waume na wake.
Halafu endelea.
Anasema tena siku zote za Seti ni miaka 912 akafa. Akafa.
Yaani mtu ameishi miaka 900, 900 akafa.
912.
Wewe unaisinzia kwa nini usife? Umeshtuka.
Amina.
Hii yenyewe hii.
Amen.
Hii yenyewe hii.
Amina.
Hii nimeielewa hii.
Sana.
Mtu aliishi miaka 900 na akafa.
Amen.
Ni mtu la zamani ilikuwa ni kubwa kwa sababu mtu alikitanda futi 9. Wewe unaona futi ngapi? Wewe mwenyewe urefu wako futi 4.5 ndio baba sasa. Halo? Yaani futi 6 umekwenda sana, unaonekana ndio baba, ukitembea unaona wengine wote ni wadogo wadogo.
Jeez.
Amen.
Lakini mtu ukuta futi 9. Ukisoma li giant moja limefili, urefu wake ni futi 50.
Yes.
Ndio.
Ule mnara wa Vodacom unavyoona urefu wake.
Amen.
Ndio.
Ni mtu lipo hivyo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na yenyewe pia lilikufa.
Ndio.
Ndio.
Badilika!
Amen.
Amen.
Badilika mwanadamu.
Amina.
Amina.
Kumbuka somo letu ni bonde la kukata maneno.
Maneno.
Bonde la kukata
Maneno.
Maneno.
Soma mstari wa 11.
Mstari wa 11 anasema siku zote za Enoshi ni miaka 905 akafa.
Akafa. Mstari wa 14.
Anasema siku zote za Kenani ni miaka 910 akafa.
Mtu aliishi miaka 910 akafa.
Yes.
Wewe ni nani? Hello.
Amina.
Amen.
Sisi huwa hatufi, huwa tunalala mauti.
Amina.
Ani mcha Mungu huwaga afi, huwa analala. Ndio maana Yesu akija anakuamsha.
Yes. Amen.
Amen.
Sawa?
Amen.
Amina.
Mstari wa 17.
Anasema siku zote za Mahalaleli ni miaka 895 akafa.
Aliishi miaka 895 akafa.
Yes.
Mstari wa 20.
Anasema siku zote za Yaredi ni miaka 962 akafa.
Miaka 902 akafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Na kuletea watu walioishi miaka mingi. Wewe hiyo ya kwako umeihangaikia. Ila kama kizazi chenye mateso mengi jamani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiki ni kizazi ambacho kimewekwa akiba kwanza kwa ajili ya moto. Yaani ni kuni.
Ndio Baba. Yes.
Hutaki kubadilika. Kwani usibadilike tu? Halo. Sio kubali tu kubadilika.
Amina.
Kubali tu kubadilika.
Amen.
Halo.
Amina.
Kwani ukibadilika unapungukiwa nini?
Sipungukiwi.
Haya.
Amina.
Unatakiwa uishi hata ukikutana na changamoto, malaika wapeleke ujumbe kwamba Mungu, huyu mtu hata kama ni muovu, hebu mbadilishe, labda mkini atabadilika. Sasa wewe unakuja kuulizwa kwamba we Mariamu, nimfufue Lazaro kwa sababu gani? Hello? Kwa ajili ya nini nimfufue Mariamu? Msomaji, mstari wa 31.
Amen.
Soma tu afu nitairudia.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Nasema Lameki akaishi baada ya kumzaa Nuhu miaka 195, akazaa wana waume na wake.
Endelea tena.
Nasema Nuhu alikuwa mwenye miaka 500.
Kwa hicho kitabu nilichokupa hamna mtu aliishi miaka 100 ndugu, miaka 100 ni sasa hivi.
Nuhu akawazaa.
Rudia huo mstari.
Nuhu
Rudia juu.
anasema siku zote za Lameki ni miaka 770.
Sema utaambia miaka 100 jamani. Miaka 100 ni unaishi wewe na nyewe unaihangaikia. Kutana na marejesho. Kodi ya nyumba. Ada za watoto. Bado kushindana na jirani yako kula vizuri. Ifike kipindi tu mara matatizo mengine waambia tupa kule.
Amen.
Utabeba yote hayo. Utabeba yote hayo.
Siwezi.
Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amina.
Sasa ndo kuta ni mbaba.
Ndio.
Ngoja niishie hapo.
Kabisa.
Halo?
Amen.
Hadi ukute ni mbaba.
Ndio.
Kila kitu kipo hapo.
Yes.
Msomaji.
Namba Niko sawa.
Upo vizuri sasa? Umeseti vizuri maisha?
Safi kabisa.
Sawa, tunaendelea.
Ndio.
Mwambie mwenzako tunaendelea na bonde la kukata maneno.
Tunaendelea na muda wa kukata maneno.
Nisomee kitabu cha Ufunuo sura 22 mstari wa 12 mpaka 17, wakati huo Faraja utasoma Ufunuo 14 mstari wa 13.
Ufunuo 22 mstari wa 14.
Ufunuo 22 mstari wa 12 mpaka 17.
12 mpaka 17 neno Mungu linasema, tazama naja upesi.
Tazama naja upesi.
Na ujira wangu pamoja nami.
Na malipo yangu yapo pamoja na mimi.
Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Ndio.
Kazi yako unajua?
Hapo.
Kila kazi ni kazi. Unatafuta kazi wakati kuna kazi unaifanya.
Hapo baba.
Utalipwa.
Amina.
Siwache hiyo kazi. Siwache hiyo kazi ya kusema uongo.
Yes.
Acha kazi ya kutapeli watu.
Amina.
Acha kazi ya uzinzi.
Amen.
Acha kazi ya ulevi.
Ndio.
Acha kazi ya uongo.
Amen.
Mungu anasema anakuja kufanyaje? Kumlipa mtu sawa sana nini?
Na ujira wake.
Sawa sana kazi yake ilivyo.
Anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho.
Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho,
Heri wazifuao nguo zao, wazifuao nguo zao.
Heri Hapo rudia mstari wa 11, rudi mstari wa 11.
Anasema hivi, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu.
Unaweza kuhisi labda Biblia imekusupport eti? Eti? Anaweza kusema si imeandikwa nizidi kudhulumu. Ndugu, kamtego wako.
Yes.
Amina.
Kamtego wako nakwambia.
Yes.
Ndio.
Amen.
Si ndio uone dhulumu umeandikwa hapo, mbona kudhulumu nafanyaje?
Azidi kudhulumu.
Kwa naona azidi kudhulumu. Si imeandikwa? Eti si imeandikwa?
Anasema na mwenye haki na azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa.
Na azidi Na mtakatifu azidi kutakaswa. Badilika mteule wa Mungu.
Amina.
Badilika mwana wa Mungu.
Amina.
Kubali kubadilika.
Ndio baba.
Ipo siku moja utanyamaza kimya.
Amen.
Utajibu nini mbele za Baba? Faraja, soma, weka tu.
Nikasikia sauti kutoka mbinguni
Nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana
bora watu wanaokufa katika Mungu Tangu sasa.
tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika, Kupumzika baada ya taabu Kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao.
Naam, asema Roho, wapate kufanyaje? Kupumzika Baada ya taabu zao. Kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Sasa jiulize, wewe tumtolee mfano mtu gani? Wewe mlevi jiulize, yaani umekufa tu bia hizo hapo zinafuatana na wewe. Ha. Badilika. Na wewe muongo, na wewe mzinzi, na wewe jambazi, badilika.
Ndio. Amen.
Unamwibia hadi Mungu. Wewe jambazi unaiba zaka. Ha! Utairudishia. Unakula sadaka unasema utairudishia. Acha wizi.
Amina.
Amen.
Acha
Wizi.
Wizi.
Kumbuka rafiki yangu mmoja anaitwa Pastor Thomas.
Ndio.
Kenda kwenye kuhubiri anakuambia wachawi mpo?
Yes.
Wapo, sema tupo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akiitwa wezi, inabidi tutoke tu mbele na wewe kwa sababu hata mwenyewe unaiba sadaka, unaiba zaka.
Ndio. Yes.
Badilika.
Amina.
Amen.
Usile zaka.
Amina.
Amina.
Ni kuleta laana kwenye ukoo wako.
Yes.
Amen.
Usile sadaka. Ni kuleta laana kwenye ukoo wako.
Ndio. Amina.
Usile.
Amen.
Sadaka ni moyo.
Ndio.
Amen.
Sadaka, usile zaka.
Yes. Amen.
Sio kana kwamba Mungu akubariki.
Ndio.
Unashangaa tu wezi wote huku. Ufunuo 21 mstari wa 8. Wezi wote huku, waongo wote huku, wachawi wote huku, unajikuta neno unaenda tu. Unajiuliza lini nilikuwa mwizi? Kumbe umeiba zaka. Ukipata shilingi 1000 unashindwa kutoa shilingi 100, unaiba shilingi 100. Unaiba shilingi 100. Wewe unaiba shilingi 100. Hapo simtolee mtu mfano, maana unaweza kuona angalia kila siku. Soma.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Sasa jiulize, wezi, waongo, wazinzi, wachawi, unakuwa acha kuiba sadaka, acha kuiba zaka,
Amen.
Amen.
badilika tu.
Amina.
Ndio.
Swali langu hili hapa,
Amen.
Ndio.
ukikuta wewe,
Yes.
Yes.
ukikuta mbinguni zile sadaka unazotoa ndio matumizi yako, zitakutosha miaka utakayoishi milele?
Amen. I say.
Zinatosha?